Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo nataka tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ni ya pili kuanzia mstari wa 19. Kuna mambo mawili nataka kukuelezea kuhusiana kama ungependa kutumiwa na Mungu. Kuna mpangilio Biblia imeweka kama ungependa kutumiwa na Mungu. Mara nyingi tunajaribu kufuata watu, na ili tu, si vibaya kufuata watu, watulee, tutembee na wao, tufanye jinsi walivyofanya, lakini pia Biblia inatoa mwelekeo kama unataka kutumiwa na Mungu. Mwelekeo wa Biblia kuhusiana na mtu ambaye anataka kutumiwa na Mungu. Na pia tunapoendelea, tafadhali na kuomba nisaidie kufikisha subscription 1000 kabla ya huu mwezi kuweza kutamatika, ambao ni tarehe 1 mwezi wa 10. Niwezeshe kufikisha 1000 subscription na Mwenyezi Mungu atakubariki kwa utukufu wa jina lake. Maana ile subscription itaniwezesha hata hii video inapokuwa pale kwenye YouTube inafikia watu wengi. Naitwa Benson Mwanza. Karibu katika neno. Kama ilivyokuwa nimekujuza, tunasoma Timotheo wa pili sura ni ya pili mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Na ujumbe wangu ni kujiweka katika hali nzuri ya kutumika na Mungu. Siri ya kutumiwa na Mungu ndio ujumbe wangu, siri ya kutumiwa na Mungu, na iko direct kutoka kwenye Biblia, neno lake. Inasema hivi kuanzia mstari wa 19: lakini msingi thabiti uliowekwa na Mungu uko imara, na juu yake yameandikwa maneno haya, Bwana anawafahamu wale walio wake, na kila asemaye yeye ni wa Bwana ni lazima aachane na uovu. Siri ya kwanza, unataka kutumiwa na Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia kwamba lakini msingi thabiti uliowekwa na Mungu uko imara, na juu yake yameandikwa maneno haya, Bwana anawafahamu walio wake. Kwa nini Bwana anawafahamu walio wake? Kwa sababu wameacha uovu, kwa sababu wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu wamejitakasa, kwa sababu wametembea katika njia za Mungu. Maana Biblia inasema hivi, kila asemaye ni wa Bwana. Hapa hata si Mungu anasema wale wangu, ameanza na kusema na wajua wale wangu, lakini sasa kila asemaye ni wa Bwana. Wewe unasema ni mtoto wa Mungu, wewe unasema ni mtumishi wa Mungu. Hapa neno linakwambia hivi ama linaniambia hivi na linatuambia hivi kwa pamoja, ni lazima tuache uovu. Kwa sababu gani? Ili Mungu aweze kututumia. Mungu, hata kama umeitwa majina yote, umepewa title zote katika hii dunia, kumbuka ya kwamba kama wewe unajiita mtumishi wa Mungu, kama wewe unajiita mtu wa Mungu, kama wewe unajiita mwana wa Mungu, lazima uache uovu. In simple, lazima uache dhambi. Maana Biblia inatuambia kwamba ambao watakaoingia mbinguni ni ambao hawana dhambi, ni ambao walio watakatifu, ni ambao na ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hivyo jambo hilo unastahili kulishika vizuri zaidi. Bwana anawafahamu walio wake, na kila asemaye yeye ni wa Bwana ni lazima aache uovu. Angalia mstari wa 20. Katika nyumba kubwa kuna mabakuli ya vyombo vya kila namna, vingine ni vya fedha na dhahabu, vingine vya mbao na udongo, vingine vya matumizi ya kipekee na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Angalia pale, anazungumzia dhahabu, fedha, mbao na udongo. Na pale Paulo alikuwa anazungumzia kuhusiana na vyombo na ambavyo vinatumika kila siku na vyombo na ambavyo hutumika in special occasions ama wakati maalum. Na unaona pale anaweka, anasema kwamba vyombo vya dhahabu na fedha vinatumika kwa wakati maalum, lakini vyombo vya udongo na mbao vinatumika kila siku. Na hapa unaona Paulo anazungumza na Timotheo na anamwambia kwamba iwapo unataka kutumika na Mungu, iwapo unajiita mtumishi wa Mungu, lazima uache uovu. Na kisha anateremka pale anamwambia hivi, basi katika ile nyumba pia kuna vyombo mbalimbali, kuna vile vyombo vya kila siku. In simple, vyombo vya kila siku ni vile vinatumika kila siku, na utapata kwamba kila wakati unajipata kwenye dhambi, kila wakati unajipata kwenye uovu, lakini Mungu anataka, na Paulo alimtaka Timotheo aweze kujitenga, ajitakase, awe chombo cha dhahabu, awe chombo cha fedha na ambacho Mungu atakitumia kwa wakati spesheli. Sisi wote Tumeitwa na Mungu, lakini hapa Biblia inazungumzia kabisa yule na ambaye anataka kutumika na Mungu, kumaanisha iwapo, ndio sababu neno linasema if you are willing and obedient. Neno la kwanza ni willingness, yaani kule kutaka, si kulazimishwa, kule kutaka. Na hapa Paulo anamwambia Timotheo, kama unataka kutumika lazima uache uovu. Nasi kama tunataka kutumika na Mungu lazima tuache uovu, kwa sababu ametupea mfano. Vyombo viko vingi na vinatumika, si hata vitumiki, lakini kuna vile vinatumika kwa wakati spesheli, na lazima hivi vyombo vijitakase. Angalia mstari wa 21, basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yu tayari kwa kila kazi njema. Unataka kutumika na Mungu? Basi Biblia inatuambia kwamba lazima ujitakase, lazima uache uovu. Na kama nyakati nyingi tunajaribu, tunaenda hata tunasoma, si vibaya kusoma ya Biblia, si vibaya kuishi maisha mazuri, si vibaya kuishi maisha ambayo tunasema ni watu wema, lakini kuna jambo moja unastahili kushika hapa. Kila mmoja ambaye anataka kutumika na Mungu lazima ajitakase, lazima awe chombo cha kipekee na ambacho kitatumika kwa wakati maalum. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka uache uovu ili akutumie. Mungu anataka ujitakase ili akutumie. Kando na hayo, itakuwa tu unaitwa Ben, uko na title, lakini we ni chombo cha kawaida. We utajipata tu unakona titles, lakini hakuna jambo lolote lile Mungu na ambalo anakutumia nalo. Hii ndio siri moja. Kama unataka kutumiwa na Mungu, unaweza kuja shika yote ambayo nimekusomea. Lazima uache uovu, lazima uache dhambi, lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia lazima ujitakase. Nikimalizia pale inasema hivi 22, jiepushe na tamaa za ujana, fuata uadilifu, imani, upendo, amani pamoja na watu wote ambao wanamwomba Bwana kwa moyo safi. In simple, anaturudisha pale katika Zaburi 1:1. Anayebarikiwa ni asiyenenda katika kikao cha mambo. Kuna pale tunaelezewa jinsi people ambao watu ambao wamebarikiwa na Mungu na wasiokaa na wenye uovu, wasiokaa na wenye kejeli, wasiokaa katika baraza la waovu. Na unaona hapa anaambiwa katika hicho kikao, katika kuishi lazima aepukane na zile tamaa za ujanani. Tamaa za ujana ni usharati, mambo na mambo ni maovu, maana vijana wanakuwa tempted mara nyingi. Na unaona anasema hizo tamaa lazima tuziache. Na unaona pale anasema hivi, tujiepushane na hizo, lakini tufuate uadilifu. Uadilifu ni maisha na ambayo kulingana na Biblia yanatembea kulingana na neno la Mungu jinsi linavyosema. Ukitembea kulingana jinsi neno la Mungu linavyosema, utakuwa mtu mwadilifu. Na hata katika dunia watu watasema wewe ni mtu mwadilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelitii neno lake Mwenyezi Mungu. Imani, lazima uwe mtu wa imani na upendo. Maana tulisoma pale tukaelewa ya kwamba imani hufanya kazi kwa upendo. Kwa hivyo huwezi sema uko na imani na una upendo. Hizi zinaenda sako kwa bako, maana Mungu ni upendo, na pasipo kuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hivyo anatuambia hivi, kama tunataka kutumiwa na Mungu lazima tufuate uadilifu, imani, upendo na amani na kila mmoja. Maana neno linatuambia kwamba tutafute amani na kila mmoja. Usiwe mtu wa ugomvi, hakikisha kwamba unatembea katika njia na ambazo wewe ni mtu wa amani na unaelekeza wengine katika njia za amani. Unapoketi mahali unaleta amani, kwa maana Mungu yu ndani yako. Na dhihirisho moja kwamba Mungu angali na wewe ni kwamba utajipata wewe ni mtu wa amani, na hiyo amani inatoka ndani yako. Mungu anapokuwa na wewe, maana ni mfalme wa amani, anakupa amani, na hiyo amani unaanza kuisambaza kwa wanao kuzingira. Utapata watu wakikorofishana huko wanakuja kwako, na ili wape suluhisho, maana wewe ni mtu wa amani na watu wote, pamoja na watu wote ambao wanamuomba Bwana kwa moyo safi. Yaani utembee na watu na ambao watakuelekeza katika njia nzuri, watu na ambao wanamuomba Mungu kwa njia safi. Naweza elezea mambo mengi sana, lakini kama unataka kutumiwa na Mungu lazima uache uovu, lazima pia uwe mtu na ambaye ujitakase. Na kujitakasa, utajitakasa tu hivi, lazima ulisome neno la Mungu, lazima uombe, lazima utembee kulingana na hili neno jinsi linavyotuelezea. Hiyo ni siri na ambayo nimekupa. Ukitaka kutumiwa na Mungu, wacha uovu, tembea katika uadilifu, tembea katika imani, tembea katika upendo, tembea katika amani, na pamoja na kutembea na ambao wanaomba Mungu kwa moyo safi.
Subarikiwe. Naitwa Benson Mwanza. Asanti sana kwa kuendelea kusubscribe kwa hii YouTube channel. Nashukuru zaidi. Acha Mungu na akubariki. Ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza tukitaka ututumie, lazima tuache uovu, lazima tujitakase na tuwe vyombo, maana kuna vyombo vingi, lakini tujitakase, tuwe vyombo na ambavyo vi tayari kutumiwa na wewe. Mfalme wetu tusaidie, na ambapo tumetembea katika njia zisizostahili, Baba tunatubu, enda ukatusamee katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa na kwaheri kwa leo.